Nyingi nikiwa nikienda CRDB na nikiwa nakimbia kilomita za watoto 5, nikiwa kila ninavyoshiriki nilikuwa nakuwa namba 1, na zawadi waliokuwa wananipatia alikuwa ni baskeli.
Shukuru. Hujambo?
Sijambo, shikamoo. Kwa majina naitwa John Zawadi Msigwa, ni mwanariadha ambaye nakimbia kilomita 10, 21. Nilikuwa nikishiriki mashindano mbalimbali kwa msaada wa mbunge wa Njombe mjini Deo Mwanyika. Alikuwa akinisaidia kwenda kwenye mashindano mbalimbali kama hapa Bunge Marathon, Damdam Marathon, CRDB, NBC na mashindano mbalimbali ya Tanzania hapa. Namshukuru sana.
Umekuwa ukishika nafasi za ngapi haswa kwenye marathon ambazo umeshiriki?
Mara nyingi nikiwa nikienda CRDB na nikiwa nakimbia kilomita za watoto 5, nikiwa kila ninavyoshiriki nilikuwa nakuwa namba 1, na zawadi waliokuwa wananipatia alikuwa ni baskeli. Hapa Bunge Marathon leo nimeshika nafasi ya 13.
Kwenye mbio ya kilomita ngapi?
Kwenye mbio ya kilomita 10. Damdam Marathon nilishika nafasi ya 4 kwenye mbio ya kilomita 10.
Hongera sana. Umeanza kugundua kwamba unaweza ukawa una uwezo wa kukimbia na ukawa mwanariadha ukiwa na umri gani?
Kifupi mimi nilikuwa sijijui kama nilikuwa na uwezo wa riadha.
Au miguu ilikuwa inawasha?
Hapana, lakini baba yangu mzazi nilivyokuwa na miaka 5 ndo alianza kunitrain kidogo kidogo, kunitafutia pumzi za spidi na mbio. Baadaye yeye alivyokuwa akienda anafanya mazoezi, anakuja ananichukua, tunaenda kufanya mazoezi tena wote. Kuna siku akaona naenda naye vizuri, alivyokuwa anafanya mazoezi yeye akaona naenda vizuri, akaamua kuanza kunitrain kilomita nyingi nyingi. Ndo mbio yangu ya kwanza nilikuwa na miaka 9 nilishiriki Tulia Marathon, nilikimbia kilomita 21 na nilimaliza vizuri. Hakutegemea hicho kitu, ndo akaanza kunitrain, akaanza kunitafutia na masponsa ambao ni Deo Mwanyika, mbunge wa Njombe mjini, amenisaidia sana mpaka nilipofikia hapa.
Unawaambia nini watoto wenzako ambao pengine wana kipaji, wana uwezo wa kuwa wanariadha mapema na wana ndoto pengine za kuwa wanariadha?
Cha kuwaambia, nawaambia tu kama wanaupenda mchezo wa riadha wafanye mazoezi kwa bidii, hata kama maana marathon ni kitu cha uvumilivu. Wafanye mazoezi ya pumzi, baada ya pumzi ndo aanze kujitrain kilomita chache chache ili waweze kufikia malengo kama ninayotaka kufikia mimi.
Asante.
Asante.